Maji Kismaty TV, karibu tena Kismat kwa habari na matukio mbalimbali. Huku siku ya leo tukiwa tuna habari kidogo ya kusikitisha, na hii ni kwa wale wote ambao ni wapenzi wa Bongo Flava hapa Tanzania. Tofauti na kuwa mpenzi wa Bongo Flava, basi na wale ambao watu wanamfuatilia msanii nguli hapa Tanzania Diamond Platnumz. Siku ya leo Diamond Platnumz akaunti yake au chaneli yake YouTube imeweza kufungwa au kufutwa kabisa, na hii ni mara ya pili kwamba kwa kipindi cha nyuma akaunti yake iliweza kusitishwa kwa muda, na hii ni kutokana na kuvunja yale masharti ya YouTube, na hivi sasa haijafungwa kwa muda bali imefutwa kabisa. Kwa hiyo zile nyimbo zote za Diamond Platnumz kule YouTube hazipo tena, subscribers wote hawapo, na pia wale wote ambao ma viewers wote hawapo. Diamond Platnumz kwenye channel yake ya YouTube alikuwa na takriban tuseme kama milioni 6 hivi ya watu ambao walikuwa wamesubscribe channel yake. Tofauti na hapo, alikuwa ni msanii ambaye nasema Afrika ana trend sana kwa kuwa na viewers wengi sana katika nyimbo zake. Nyimbo zake Diamond Platnumz kule YouTube alikuwepo ana kama viewers bilioni 1 hivi. Kwa hiyo ni unaona kwamba ni viewers wengi sana, ni kwamba ni mtu pia alikuwa anafuatiliwa na watu wengi sana, mtu ambaye YouTube imeweza kumfanya kwamba kumpa promo sana katika nyimbo ambazo akiwa akizifanya. Kwa hiyo kuanzia sasa Diamond Platnumz akaunti yake ya YouTube haipo, nyimbo zake zote ambazo zilikuwa zina trend kwa sasa kama vile Wonders pia na ile nyingine Watasubiri, zote nyimbo zake hazipo, kwamba zimefutwa na YouTube. Kwa hizi ni habari ambazo sio nzuri kwa wapenzi ambao na wafuatiliaji pia wa Diamond Platnumz na mziki wake, na tunaweza kusema kwamba YouTube pia inaingiza kipato fulani kwenye utajiri wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa hii ni habari mbaya sana. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.